Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo za habari za magharibi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperushia habari za ukweli zinazoendelea ndani ya nchi na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza ukatuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani au sehemu gani. Hii ni Kwetu Kivu Media, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine endelee kupata habari zetu. Kwetu Kivu Media, karibu tukupashe. Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya wasiwasi na mivutano imeendelea kutawala mji wa Uvira uliopo katika jimbo la Kivu Kusini kufuatia uteuzi wa General Olivier Gasita kama naibu kamanda wa jeshi katika eneo hilo. Uteuzi huo umepingwa vikali na makundi ya wazalendo wanaojulikana kama Wazalendo na kusababisha maandamano makubwa yaliyopelekea vifo vya watu na kuzorotesha hali ya usalama. Akijibu hali hiyo, msemaji wa jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC General Sylvain Ekenge ametoa taarifa akisisitiza kuwa uteuzi wa General Gasita ni halali na ni sehemu ya mikakati ya jeshi. Ameonya kuwa upinzani unaonyeshwa na baadhi ya wazalendo, baadhi ya makundi ya wazalendo ni njama za adui za kutaka kuleta mgawanyiko na kudhoofisha jeshi. Wazalendo hawana maagizo ya kutoa ndani ya safu ya wanajeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna wazalendo halisi na feki. Natoa wito kwa wazalendo kutoingia kwenye mtego wa adui, alisema General Ekenge katika taarifa yake. Msemaji huyo wa FARDC alisisitiza kuwa General Gasita ni afisa mwenye uzoefu na rekodi nzuri ya utendaji kazi, akitolea mfano wa mafanikio yake katika kurejesha mamlaka ya serikali katika maeneo mengine yenye mizozo. Alisema kuwa uchunguzi ulifanywa dhidi ya tuhuma zinazoelekezwa kwake hakupatikana na hatia. Hata hivyo, makundi ya wazalendo huko Uvira yameendelea kushikilia msimamo wao yakituhumu General Gasita kwa madai mbalimbali ikiwemo ushiriki wake katika matukio ya kiusalama yaliyopita ambayo yamezua maswali kuhusu utiifu wake. Madai hayo ambayo FARDC imeyakanusha yamechochea hisia kali miongoni mwa baadhi ya wazalendo na raia na kusababisha maandamano yaliyovuruga shughuli za kila siku mjini Uvira. Wachambuzi wa masuala ya usalama katika eneo la Maziwa Makuu wameeleza kuwa hali hii inathibitisha inaadhirisha changamano ya ushirikiano kati ya jeshi la taifa na makundi ya wanamgambo wa kiraia yanayolisaidia katika vita dhidi ya waasi. Mvutano huu unaweza kuwa athari kubwa kwa operesheni za kijeshi zinazoendelea dhidi ya makundi yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali kuu mjini Kinshasa na uongozi wa juu wa FARDC wanakabiliwa na kibarua kigumu cha kutuliza hali ya mambo huko mjini Uvira, kuhakikisha umoja na mshikamano ndani ya vikosi vya ulinzi. Mvutano huu unaweza kuwa athari kubwa kwa operesheni za kijeshi zinazoendelea dhidi ya makundi yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali kuu ya Kinshasa na uongozi wa juu wa FARDC wanakabiliwa na kibarua kigumu cha kutuliza hali ya mambo huko mjini Uvira, kuhakikisha umoja na mshikamano ndani ya vikosi vya ulinzi na wakati huo huo kushughulikia malalamiko na wasiwasi wa makundi ya wazalendo ambao wamekuwa na changamoto kubwa katika vita vinavyoendelea. Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia operesheni za amani Jean-Pierre Lacroix amewasili Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jumamosi Septemba tarehe 6. Ziara yake inaajiri wakati ambapo jimbo hili la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linakabiliwa na hali mbaya ya usalama na kibinadamu.
Bwana Lacroix na ujumbe wake walipokewa na maafisa wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wa eneo hilo. Mara baada ya kuwasili, aliarifiwa kuwa naibu katibu mkuu huyo alipangiwa kuelekea Fataki, eneo lililoko kaskazini mwa Bunia, ambako hali ya usalama ni tete, hasa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya makundi yenye silaha. Ziara ya Bwana Lacroix nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalenga kutathmini hali ya usalama, kukutana na wadau mbalimbali na kuthibitisha tena dhamira ya Umoja wa Mataifa katika kusaidia juhudi za kuleta amani na kulinda raia. Akiwa Ituri, anatarajiwa kufanya mikutano na viongozi wa serikali wa jimbo, maafisa wa jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na polisi la kitaifa ya Kongo PNC, pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kiraia na viongozi wa jamii zilizoathiriwa na mizozo. Jimbo la Ituri limekuwa likikumbwa na wimbi jipya la ghasia katika miezi za hivi karibuni, huku makundi yenye silaha kama vile Ushirika wa Maendeleo ya Kongo Codeco na wanamgambo wa Zaire wakiendesha mashambulizi mabaya dhidi ya raia. Hali hii imesababisha vifo vingi na maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kuzorotesha hali ya kibinadamu. Mashirika ya kimataifa yameripoti ongezeko la ukiukwaji wa haki za kibinadamu ikiwa ni pamoja na mauaji na unyanyasaji wa kingono. Ujumbe wa MONUSCO kwa kushirikiana na viongozi vya usalama vya Kongo unaendelea na operation za kulinda raia na kurejesha amani katika maeneo yenye mapigano. Ziara Bwana Lacroix inatazamiwa kuimarisha ushirikiano huu na kutafuta njia mpya za kukabiliana na changamoto za kiusalama zinazoendelea. Katika ajenda yake, Bwana Lacroix atatembelea pia kambi za MONUSCO ili kukutana na walinda amani wa Umoja wa Mataifa na kuwashukuru kwa huduma yao katika mazingira magumu. Anatarajiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari baadaye wakati wa ziara yake, ambapo ataeleza kwa undani zaidi matokeo ya mazungumzo yake na mwelekeo wa Umoja wa Mataifa katika kusaidia jimbo la Ituri na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yote kwa ujumla.